Haleluya, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunataka kuanza na neno la Mungu, tunataka kuanza na maandiko takatifu ya Jehova. Na siku ya leo naenda kusoma maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango wake wa 6, mstari wa 30 mpaka 34. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunataka kuanza na neno la Mungu, tunataka kuanza na maandiko matakatifu ya Jehova, na niko nasoma mstari wa 30, mstari wa 30 mpaka 34. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, hapo awali walicheza na Yesu, walipima Yesu akili yake, wakaweza kumwambia ya kwamba atafanya ishara gani wala kazi gani atafanya ili waweze kumwamini. Waliweza kuitisha ishara kutoka kwa Yesu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, mstari wake ni wa 31. Biblia inasema ya kwamba baba zetu walihila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, wakaendelea kumwambia Yesu ya kwamba baba zao waliweza kula mana jangwani vile ilivyoandikwa. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hapa walikuwa wanamjaribu Yesu, walikuwa wanaitisha ishara kutoka kwa Yesu. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake wa 32, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, hawa watu walikuwa wanamwambia Yesu ya kwamba Musa aliwapatia baba zao aliwapatia mana kutoka juu mbinguni wakaikula. Haleluya. Lakini Yesu aliweza kuwajibu akawaambia ya kwamba amini msiamini, yes, baba yangu sio Musa aliyewapatia mana, sio Musa aliyewapatia chakula cha mbinguni wakala, ila baba yake Yesu ambaye ni Mungu ndio aliwapatia chakula kutoka juu mbinguni ili wapate kula. Haleluya, chakula kitokacho juu mbinguni. Haleluya. Mstari wa 33, Biblia inasema ya kwamba kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yesu aliendelea kuambia ya kwamba kwa sababu chakula cha mbinguni ni kile kinachoshuka kutoka juu mbinguni na kuihipa ulimwengu uzima wa milele. Alikuwa anamaanisha yeye Yesu ndiye chakula kinachoshuka kutoka juu mbinguni, kwa sababu Yesu ndiye alishuka kutoka juu mbinguni. Yesu ndiyo mkate wa uzima. Haleluya. Alikuwa anamaanisha yeye ndiyo chakula kilichoshuka kutoka juu mbinguni, watu wamkule Yesu. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mstari wake ni wa 34. Biblia inasema ya kwamba basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Haleluya. Tazama, wakati ambapo Yesu aliweza kuwaelezea vizuri, waliweza kumwambia ya kwamba basi Bwana, siku zote tupatie chakula hiki tuweze kuikula. Haleluya. Maana hawa siku zote walifikiria baba zao waliweza kukula ile mana, wakafikiria ya kwamba ni Musa ndiye aliwapatia ile mana, na kumbe ni Mungu aliwapatia ile chakula kutoka juu mbinguni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Yesu akaendelea kuambia Ya kwamba chakula cha mbinguni ni kile kinachoshuka kutoka juu mbinguni. Inamaanisha Yesu ndiye chakula cha uzima. Yesu ndiye chakula kilichoshuka kutoka juu mbinguni. Haleluya! Maana ukikula Yesu hautahisi njaa tena. Ukikunywa damu ya Yesu itakufunika, utakuwa salama salimini. Siku ya leo, asubuhi ya leo, tafuta chakula kilichoshuka kutoka juu mbinguni uweze kuikula. Jifunike na damu ya Yesu leo. Haleluya! Na itakufunika, itakulinda salama, utapita kila mahali, itakupa neema kila mahali, itakupa kibali kila mahali. Kazini mwako utakuwa na kibali. Haleluya! Jifunze kumwamini Yesu.